Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina takatifu lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo. Ninakualika kwenye darasa la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Mwalike rafiki yako, ongeza sauti ya redio yako, kusanyika wawili watatu kwa shauri la Mungu, kwa shauri lake Yesu, naye atakuwa katikati yenu. Haleluya, haleluya. Tumia dakika moja kumwalika ndugu yako na rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo kuu tulilonalo ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunaendelea kuiangalia nafsi yetu imebeba nini, nafsi yetu imeumbwa na nini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumekwisha kufika mbali kwa pamoja. Kama unafuatilia vizuri, umesha kugundua mambo kadha wa kadha yanayounda nafsi yako, na tunaendelea na jambo, bila shaka ni jambo la nane ambalo limekontaini katika nafsi yako. Tunalifahamu na tunaliombea na kulikomboa. Kwa sababu gani? Kipengele mojawapo cha nafsi kinaweza kikatumika kuiharibu nafsi nzima au kuleta matokeo mabaya kwenye nafsi nzima. Nilikwambia kwenye nafsi yako kuna jina, kuna sura, kuna uso. Kwenye nafsi yako kuna mambo kadha wa kadha. Kikichafuliwa kimoja au kufungwa kimoja, nafsi yako inakuwa imeharibika, hatimaye unaona ugumu kwenye maisha yako au uharibifu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumekwisha kuanza ukombozi wa shingo ya nafsi yako, ukombozi wa shingo ya nafsi yako. Bila shaka leo tunaendelea kupiga hatua kwenye shingo ya nafsi. Nafsi yako ina shingo. Leo ni tumepiga hatua ya tatu, leo tunaanza hatua ya bila shaka ni ya nne. Tunakomboa shingo ya nafsi, shingo ya nafsi yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Shingo yako ikifungwa na shetani au ikifungwa na nguvu za giza, unakuwa umsikii Mungu wala maagizo ya Mungu unakuwa huwezi kuyatekeleza au kuyafata. Unakuwa ni mtu mbishi. Hizo ni dalili za mtu aliyekamatwa shingo kiroho. Shingo yake imekamatwa na shetani au na wachawi. Neno la Mungu hawezi kulifuata, hawezi kusikiliza neno la Mungu na kulifuata. Maagizo ya Mungu hawezi kuyafata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishauriwa jambo jema hawezi kulifata, anakuwa ni mtu wa hasira hasira au ni mbishi au mjuaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa aelewi au afuati maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ujue kwamba shingo kwenye nafsi yako imekamatwa. Yamkini wakisha kuchezea kwenye nafsi yako ya shingo au kwenye eneo lako la shingo, Bwana Yesu asifiwe, hata kupata fursa za kimaisha inakuwa haiwezekani. Kwa sababu gani? Wanasema huyu ni mbishi, hatuwezi tukamweka kwenye hili eneo. Huyu asimuelewa, huyu afataki maagizo, huyu afati maagizo au taratibu, hatuwezi tukamweka kwenye hii ajira au kwenye hii kampuni. Yule huwezi ukafanya naye biashara yule. Bwana Yesu asifiwe. Yule unaenda kuongea naye yule. Yule ni mkaidi, yule ni mbishi. Unamuingilia ingiliaje? Yaani hauingiliki. Kwa hiyo unashangaa baraka zinakupita kwa sababu ya kufungwa shingo. Unavyomtii Mungu, sheria zake na maagizo yake na maonyo yake, unakuwa unatengeneza kibali na unafunguliwa nafsi hadi kwa watu, hadi kwenye fursa za kidunia. Ukionywa kwamba usifanye hili jambo, ni chukizo mbele za Mungu. Hapa ugomvi uko kwa wanawake wanaojilemba. Usijilembe, kuwa na ngozi yako natural. Anakuwa mkaidi kwa sababu gani? Amefungwa shingo kwenye ulimwengu wa roho, amefungwa ili asigundue na kumwelewa Mungu, akachomoka pale, akapata na kibali. Kama Yesu alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu kwa sababu shingo yake ilikuwa ni laini.
Kumsikiliza baba yake Mungu, kusikiliza maonyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tuendelee mbele, tuangalie kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 5 mpaka wa 8. Leo tuanzie kitabu cha Nyakati wa Pili. Nimeisha kukupitisha kwenye neno la Mungu, lakini leo tuendelee Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kama umefika waweza kutusomea. Haleluya, haleluya. Usisahau kusubscribe YouTube Max Mbarikiwa, na usisahau kushare neno la Mungu ili watu wapate maarifa. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili ukapate maarifa. Usisahau kusambaza ujumbe huu ili watu wapate kupata ufahamu wa neno la Mungu na kukombolewa nafsi zao. Haleluya. Tusomee Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Neno la Bwana linasema, Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu.
Naam.
Maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa. Wakaenda matalishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudini Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka mikononi mwa mfalme Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao kama mwonavyo. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana mkaingize katika patakatifu pake, mjitoe kwa Bwana mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali.
Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wanaonywa, wanazidi kubembelezwa kwamba wasiwe na shingo ngumu kama baba zao walivyokuwa na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaonya wajitakase, walainishe shingo zao, wakamsikilize Mungu, maagizo ya Mungu wakayasikilize. Kwa sababu gani? Unapokuwa na shingo ngumu mbele za Bwana au mbele ya neno lake au mbele ya maagizo yake, unajitengenezea laana kwenye nafsi yako, kizazi chako na kinachofuata, cha tatu mpaka cha nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na shingo ngumu usikimbilie hata kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Unaweza ukatoa sadaka, lakini sheria za Mungu unazikataa, maagizo ya Mungu unayakataa, unakimbilia kutoa sadaka. Kumbuka anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo ukiwa mtii, ukalegeza shingo yako, ukamsikiliza Mungu na maagizo yako na maagizo yake, automatically unakuwa unafunguliwa, unajitoa kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa baba zao walikuwa na shingo ngumu, Mungu akawaadhibu. Shingo tunayosemea sio hii, kuna shingo ya kiroho inakuwa ni ngumu kumsikiliza Mungu, ni ngumu kufuata neno lake, ni ngumu kufuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anavyotuasa kwenye nafsi yako kuna shingo. Hawa baba zake walikuwa na shingo ngumu, ina maana wanawarithisha shingo ngumu wao, wasimtii Bwana. Ndio maana wanaonywa wakajitakase, wakaache njia mbaya. Wale walikataa, kama walikataa, kifungo kinaweza kikapitia kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wana shingo ngumu wanataka wahubiriwe mafanikio tu, mafanikio tu, pokea fedha, ila kwa habari ya kukiri wokovu, kumpokea Yesu na kuacha dhambi, unaona wanapita hivi, wanapita hivi, wanaondoka.
Nilikuwa nahubiri injili sehemu fulani. Unapohubiri mafanikio, watu wanakusanyika, wanashangilia. Unavyosema haya, njoo tukatubu sasa, tuache dhambi, huyo kwenye kuhubiri mafanikio makofi yanakuwa mengi. Kwa hiyo watu wana shingo ngumu, nafsi zao zinahitaji ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 73. No, Nyakati wa Pili hiyo 36. Tuangalie 36. 36, hebu tuangalie mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 13 hapo. Anasemaje? Nikusaidie. Anasema watu wa nchi wakamtoa Yehoahazi mwana Yosia, wakamtoa awe mfalme katika Yerusalemu badala ya babaye. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miezi 3. Na mfalme wa Misri akamwondoa katika Yerusalemu, akaitoza nchi talanta 100 za fedha na talanta 1 ya dhahabu. Mfalme wa Misri akamtawaza Eliakimu nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu, akambadilisha jina lake kuwa Yoakimu. Neko akamtoa Yoahazi nduguye akamchukua mpaka Misri. Yoakimu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Mungu wake. Kwa sababu gani? Amerithi kwa baba zake, shingo ngumu. Anasema juu yake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, akamfunga kwa pingu amchukue mpaka Babeli. Nebukadreza akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Basi mambo yote ya Yoakimu yaliyosalia na machukizo yake aliyoyafanya, nayo yalionekana kwake, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda na Yekonia mwanawe akatawala mahali pake. Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miezi 3 na siku 10. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Mwaka ulipokwisha, Nebukadreza akatuma wajumbe, akamchukua mpaka Babeli pamoja na vyombo vya thamani vya nyumba ya Bwana, akamtawadha Sedekia nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu. Wanafanya mabaya, shingo ngumu. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala akujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamwasi mfalme Nebukadreza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akajitia moyo nguvu asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Akafanya shingo ngumu. Yeremia ni mtumishi, alitakiwa msikilize, yeye anafanya shingo ngumu. Ni watumishi wakionya, mtu anafanya shingo ngumu, ila anahitaji kuombewa mafanikio, ila kuonywa dhambi hataki. Unadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kupata mafanikio hapa duniani kisha uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukiwa na shingo ngumu, maagizo ya Mungu yafati, unakuwa unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ila unahitaji miujiza tu,